Karibu mtazamaji kwenye sehemu ya mwisho ya taarifa za yanayojiri. Huku msimu wa sikukuu ya Krismasi ukiendelea, wazazi wamehimizwa kuwa waangalifu na malezi ya watoto wao. Naibu kamishna wa Laikipia Mashariki Patrick Muli alitoa ushauri huu kwenye maadhimisho ya sikukuu ya Jamhuri yaliyoandaliwa katika shule ya msingi ya Ndemu.
Msimu wa Christmas unakuanga msimu mdogo sana na uko na majaribio mingi sana. Unakuja wakati watoto wetu hawako shule. Starehe ama sherehe zinakuanga mingi sana, na wazazi wengi wanapotea kwa sherehe ama starehe mpaka wanasahau kama watoto wako wapi nyumbani. Ningetaka kuwasihi wazazi ambao wako hapa, hii ni wakati mnatakiwa muwe karibu na watoto wenu. Hii mambo ya digital tunaongea, hii mambo ya masimu imeleta shida sana. Watoto saa hii vile walikuwa wanafikiria ukiwa miaka 12, usione kama wewe mtoto wako wa miaka 5 ndio anafikiria, ako mbele sana.
Wakulima kutoka eneo la Marakwet, kaunti ya Elgeyo Marakwet, wamehimizwa kukumbatia kilimo cha viazi mbatata ili wajipatie mapato. Afisa anayesimamia sekta ya kilimo katika eneo bunge la Marakwet Magharibi, Musa Ayabei, amesema kuwa kilimo cha viazi kina mapato ya juu ikilinganishwa na aina zingine za kilimo. Akizungumza katika shamba la naibu chifu mmoja kwa jina Amon Kipserem ambaye amefanya kilimo kama kielelezo kwa jamii, afisa huyo amesema kuwa mkulima anaweza vuna hadi magunia 200 kwa ekari moja na kujipatia mapato vizuri.
Tufanye bidii na ni kilimo peke yake ambayo inasaidia sisi tulipe watoto school fees na tuwachana na maneno mengi.
Kwa wakulima especially vijana, kina mama na pia vijana wasee, tunawahimiza waembrace maneno ya kilimo biashara, ambapo kuna mimea kama viazi, unapata viazi chini ya miezi 3 mtu amepata pesa na ameenda soko.
Viazi iko na pesa, bora tu ukichunga mimea tangu kutoka kwa mbegu, ukipanda vizuri, uweke yale mahitaji yote, input zote kwa njia mzuri, na uchunge magonjwa. Kusema kweli, ukiweka under an average production of around 200 ambayo sio mbaya sana, hata kama bei itakuwa 1,000, si itakuwa na 200,000.
Mwanamume mmoja jijini Nakuru ameaga dunia kutokana na majeraha aliyopata baada ya kumwagiwa asidi na mkewe. Elijah Matoke aliaga dunia Jumatano usiku alipokuwa akipokea matibabu hospitalini. Siku chache tu baada ya tukio hilo, Ruth Jelagat, mkewe marehemu, pamoja na mwanawe wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kaptembwa kama washukiwa katika kisa hicho. Ken Gashuhi na taarifa hiyo.
Wingu la simanzi limegubika familia ya Elijah Matoke kutoka mtaa wa Kaptembwa, Nakuru, baada ya kifo chake kilichotokea Jumatano usiku kutokana na majeraha ya kuunguzwa kwa kutumia asidi asubuhi ya Disemba 5.
Tunasikia tu woi, ninakufa, ninakufa, wamenimaliza. Nikapata Matoke yamekaa hapo kwa kiti na kuangalia, nikaona kabisa alikuwa pink.
Kenye niliona kwa hiyo nyumba ni Mungu tu anajua. Blanketi unapata blanketi imeungua, nyama za babangu ziko hapo.
Marehemu anasemekana kumwagiwa asidi na mkewe Ruth Jelagat alipokuwa amelala kitandani.
I even recorded my dad akiniambia huyo mama akiamka asubuhi, aliamka asubuhi akichokora nyumba, baadaye akaamka akafungua babangu blanketi, Akaanza kumwagia acid.
Baada ya Matoke kufikishwa hospitalini, Jelangat ambaye ni mke wa pili na ambaye uhusiano wake na marehemu ulikuwa umedorora, anadaiwa kujaribu kuhamisha fedha zilizokuwa kwenye akaunti ya mumewe bila kufaulu.
So far amechukua title deed za shamba mbili. Alikuwa amechukua ID aende kuwithdraw naye pesa kwa sababu alikuwa na simu ya mzee. Kwa sababu wakati tuende kupata simu, tulipata simu imeblock. Alikuwa amejaribu kutoa mara tatu.
Mshukiwa alikamatwa alipofika katika kituo cha polisi cha Kaptembwa akidai hakufahamu waliomuunguza mumewe, ila ripoti ilikuwa ishapigwa. Baadaye mwanawe Jelangat alikamatwa akijaribu kuondoa baadhi ya ushahidi wa tukio hilo.
Kijana wake mkubwa alikuwa anatoa mattress akihamisha, na kuna blanketi alikuwa amejifunika ambaye ndio akapeleka mahali iko kisiagi. Also tukapata kuna kibuyu ilikuwa na acid ilikuwa imewekwa hapa nje kwa nyasi. Tukauliza ni kwa nini, because it's matter of ya kupoteza evidence.
Wanaharakati wa kutetea usawa na haki za kijinsia wakitakiwa kupigania haki za wanaume pia dhidi ya dhulma za kijinsia.
Hii ya dhuluma kwa wanaume ni fact, kuangaziwa ni ngumu sana. Tunaumia lakini tunavumilia. Hii vile girl child anatetewa, nafaa pia wanaume iende mkondo huo.
Jambo likitokea, tafuta mwenye mko close, msolve na yeye, sio kwenda kufanya kitendo ambaye kinakufanya unakuja kuregret baadaye.
Ken Gashuhi.
Familia ya mwanablogu wa Meru aliyeuawa Daniel Muthiani maarufu kama Sniper bado inalilia haki ikisema kesi ya mauaji yake imekwama zaidi ya mwaka mmoja tangu kifo chake. Wakizungumza nyumbani kwao katika eneo la Kabuitu, Igembe ya Kati, kaunti ya Meru, wanafamilia wa Sniper wanasema wamebaki gizani tangu washukiwa kufikishwa mahakamani kwani hawana wakili wa familia. Mwili wa Sniper uliokuwa na majeraha ulipatikana umetupwa kwenye mto Mutonga, kaunti ya Tharaka Nithi, Disemba mwaka jana.
Tuairishe kama familia. Hii ni baada ya kugundua ile kesi yetu ya mtoto wetu ambayo tulikuwa tunatafutia haki, hata hatujawahi pewa siku. Tukagundua pia wakili wetu ni kama pengine amekuwa compromised na hatuna wakili so far. Kwa hivyo hatuna habari ya hiyo kesi kabisa, hatujui ni siku gani hiyo kesi iko. Tukaamua sasa kama familia tuahirishe hii mazishi, tungojee hiyo siku tupate siku ya kesi. Na tumefika mwisho kama familia. Tumeamua ikifika tarehe 27 huu mwezi tutafanya hiyo mazishi tukiwa tumepata haki na tukiwa hatujapata.
Ni mmoja wa wale ambao wanaitisha Justice for Sniper, ambao ni mmoja wa wale ambao wanatiwa hofu na wanasiasa walio juu kwa kutia maisha yetu hatarini, wakitaka kutukamata kwa sababu tunaitisha Justice for Sniper. Na kwa hivyo ndo maana tumeahirisha mazishi ya kifo cha Sniper hadi tarehe 27.
Vijana kutoka kaunti za Pwani wameitaka serikali kuhakikisha mapendekezo yao yanajumuishwa katika mswada wa vijana wa mwaka 2024 huku mchakato wa kushirikisha umma ukiendelea humu nchini. Wakizungumza kwenye mkutano wa kushirikisha umma ulioandaliwa mjini Kilifi, vijana hao walieleza hofu yao kuhusu ukosefu wa uwazi kuhusu nafasi yao katika utekelezaji wa mswada huo, wakisema hali hiyo huenda ikasababisha nafasi za uongozi kupewa wazee, jambo ambalo wamedai litawanyima vijana fursa ya kumiliki na kufaidika na sheria hiyo kama inavyostahili.
The bill is not giving the youth a very explicit composition and position for leadership. And I think that is something that is very crucial to us. We do not want youth to be like recipients of the bill. We want to be owners of the bill as well as the drivers of the bill. For that reason, we need the presentation, especially the management of who owns the bill, who implements the bill, and who holds the bill accountable to be driven and managed and overseen by the youth.
Wacha sisi vijana youth wakae kipaumbele, wakae mbele, wakuwe mstari wa mbele, waongoze, kwa sababu sisi ndio tunajua mashida ya youth. Sasa ukiniambia kuwa mzee ameretire kisha amepewa contract ya miaka 10 na asha retire kuwa mwalimu amepewa contract, Ya kukusimamia kuwa yeye ndiye county director wa youth. So sisi youth tutainukia wapi?
Tengeneza sera ambazo zinatuhusu na tunataka kuwa pale mbele wakati hizi sera hizi zinatengenezwa. Na kitu yenye nimependa na bill ni kuwa imeweka categories tofauti za vijana kutoka wale walemavu, vijana wenye hawajaweza kupata elimu, vijana wa kuishi mtaani, wamegusiwa. Angalau kila mtu tuna feel hapo ameguswa.
The different leadership positions that the document will be bringing on board, we must have a PWD, a person with disability representative. This can only be achieved when it is written in the document, not assumptions, being intentional when it comes to highlighting that there will be a representative of person with disability or persons with disability in a good number.
Wakazi wa kaunti ya Kilifi wamehimizwa wajiandikishe katika mfumo mpya wa bima ya afya SHIF ili waweze kupata huduma za afya katika hospitali ndogo ndogo katika kaunti hiyo. Akizungumza wakati wa kuzindua rasmi zahanati mbili, moja ya Mtangani eneo bunge la Magarini na ile ya Mkwamoto katika eneo bunge la Malindi, Gavana Gideon Mung'aro pamoja na waziri wa afya katika kaunti hiyo Peter Morogo walisema kuwa kwa kujisajili zaidi, kaunti hiyo itaweza kupokea fedha za afya kutoka kwa serikali kuu ambazo zitasimamia zahanati na vituo vingine vya afya katika kaunti hiyo ya Kilifi.
Protocol observed, watu wa Malindi, Ganda, Msabaha.
Wacha niweze kutambua Deputy Majority Leader wetu pale bunge.
Wale watu ambao watakuwa registered na
Angalau Wakenya milioni 16 wamejisajili kwenye bima mpya ya afya ya jamii SHA. Rais William Ruto aliyatangaza haya katika maadhimisho ya mwaka huu ya sikukuu ya Jamhuri, ambapo alisema japo idadi ya wanaojisajili imeongezeka, maeneo kadhaa nchini kama vile kaunti za Garissa, Turkana na Mandera zingali zinaendelea kushuhudia idadi ndogo ya waliojisajili. Isitoshe, rais amewataka wazazi wote kuhakikisha kuwa watoto wao wamejisajili kwenye mpango wa Taifa Care kabla ya shule kufunguliwa mwezi ujao wa Januari. Ann Musungu na taarifa hiyo.
Huku taifa likiwa mbioni kuhakikisha utekelezaji wa afya bora na nafuu kwa wote kupitia bima ya afya chini ya mamlaka ya afya ya jamii SHA, usajili kwenye bima hiyo unaonyesha kuwa idadi ya wanaojisajili na SHA inasalia kuwa ndogo katika sehemu nyingi nchini. Akizungumza katika maadhimisho ya mwaka huu ya Jamhuri katika bustani ya Uhuru hapa Nairobi, Rais William Ruto alisema kwamba angalau Wakenya milioni 11 wameweza kujisajili na SHA katika kipindi cha miezi miwili iliyopita.
I encourage the people of Marsabit, Garissa, Mandera, West Pokot and Turkana, who have the least registered members, to mobilize, register and take advantage of the benefits of this transformation program.
Hata hivyo, japo kuwepo kwa ongezeko hilo, inabainika kwamba SHA ingali inakabiliwa na kibarua kigumu cha kusajili Wakenya kutoka kaunti zingine, huku kaunti ya Nyeri, Bomet, Embu na Lamu zikiongoza kwa usajili. Huku akipigia upatu mpango huu wa afya, Rais Ruto pia amewahimiza wazazi wote nchini kuhakikisha kuwa watoto wao wamejisajili kwenye bima ya SHA kabla ya ufunguzi wa shule Januari.
Pale Januari, watoto wetu wakirudi shuleni, sasa Taifa Care inataka kila mtoto wa Kenya awe na bima ya afya.
Hadi kufikia sasa, takwimu zinaashiria kuwa Wakenya milioni 16 wamejisajili na SHA.
Gavana wa kaunti ya Garissa Nathif Jama amepinga madai kuwa ukosefu wa ajira unachangia usalama duni na ongezeko la matumizi ya dawa za kulevya katika eneo hilo. Akizungumza na wanahabari, gavana alisisitiza kuwa mzigo mkubwa wa mishahara wa kaunti ambao kwa sasa uko kwenye 52% unazuia kuajiriwa kwa wafanyikazi zaidi. Akizungumza kwenye sherehe za maadhimisho ya siku ya Jamhuri katika uwanja wa Garissa, gavana aliwahimiza vijana kutafuta kazi za ujuzi badala ya kusubiri nafasi za kazi za ofisini. Matamshi ya gavana yanajiri wakati kuna wasiwasi unaoongezeka kuhusu uhusiano kati ya ukosefu wa ajira na masuala ya kijamii kama vile matumizi ya dawa za kulevya na usalama duni. Hata hivyo, gavana alisisitiza kuwa suluhisho liko katika kuwapatia vijana ujuzi unaoendana na mahitaji ya soko la ajira.
Down with this youth and give them the skills they require, just like the boys and girls from Ukambani, who every day here are crossing the bridge and go back rich and happy. That is the way we should go. Lakini mambo ya kusema kwamba eti hatuna kazi, tunakula miraa na drugs and then we cause insecurity. Mimi hiyo maneno sitakubali.
Kamati ya usalama ya Malindi imetoa hakikisho ya kuanzisha msako wa kukabiliana na magenge ya uhalifu yanayoendelea kuhangaisha wakazi. Naibu kamishna wa Malindi David Lusava anayeongoza kamati hiyo akizungumza wakati wa sherehe za Jamhuri alisema wametangaza vita vikali dhidi ya magenge hayo ambayo kwa sasa hasa msimu huu wa Krismasi.
Change your position. Okay, no on toes. Take the way you are. For the left kick. Up Tagi. Are we ready? Here we go. One.
Tumeweka mikakati kuhakikisha kwamba kuna usalama wa kutosha kwa wenyeji wa Malindi na wageni ambao tunapokea wakati huu ambapo tukielekea msimu wa Krismasi.
Saa hii tuna embrace mambo ya vyuo vya ufundi, vijana wetu waweze kuenda kupata ujuzi, ili katika projects hizi waweze kuwa mstari wa mbele kupata nafasi hizi za ajira.
Hii biashara tungeomba county government, kwa vile tuko na administrator hapa ambaye yeye anahusika na mambo kama haya, mambo ya license. Watu kama hawa ambao wanauzia watoto muguka wapokonywe license zao, kwa sababu wanaharibu vijana wadogo.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatukamilishia taarifa zetu za yanayojiri. Nasema asanti sana kwa wote waliofanikisha taarifa hizi, na pia kwa kweli mtazamaji nasema asanti sana kwa muda wako. Mimi ni Agnes Gakunga, endelea kutazama KTN.